Parokia mpya, Parokia ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu Vianzi. Hii inakatwa kutoka parokia ya Vikindu. Aje Padre Philemon Lukumu kuchukua barua yake. Philemon hajafika. Haya, njoo hapa wewe. Alafu anayefuata parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Miembe Saba. Haya, tutulie. Hii tumeipaisha juu kwa juu, maana ilikuwa kigango mpaka leo na tumeifanya kuwa parokia. Paroko wake atakuwa ni Padre Dismas Kimboi. Karibu nyumbani na kila la subiri, subiri, kuna kitu chako kingine hapa. Asante. Parokia ya tatu ni parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Nyeburu. Hii inazaliwa kutoka parokia ya Buyuni na paroko wake atakuwa Padre Titus Rwegoshora. Hongera. Hey. Sasa umetoka kabla hujaanza. Parokia ya nne ni parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Asi tosha, tosha, tosha. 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 Nimesema ni parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji ambaye inakatwa kutoka parokia ya Kongowe, na hii ni Mlamleni ambaye Paroko yake ni Padre Bernard Shoa. Nani yake nitakupatia. Ya tano ni parokia ya Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu Viwege. Paroko wake ni Padre Vitalis Kasembo. Hongera, kazae mtoto mpya. Haya. Parokia inayofuata ni Mtakatifu Stefano Shahidi Kigezi. Hii itahudumiwa na mapadri wa mitume wa Yesu. Naomba paroko wa Kristo Mfalme aje hapa kupokea kwa niaba yao. Kila la heri. Inayofuata ni parokia ya Mtakatifu Monica Mbezi Manyema. Hawapo, watafuata ofisini. Mbezi Manyema. Naomba Padre Philemon Lukumu ambaye alichukuliwa barua yake na